Baringo Kaskazini anashukiwa kumuua bintiye wa miaka 2 baada ya kutofautiana na mkewe Alex Komen, mfanyakazi wa afya ya jamii aliyemtembelea mkewe wiki chache zilizopita na kumchukua binti yao akidai kuwa alitaka kukaa naye na baadaye kumchoma moto akiwa hai. Chichi Josephine anaeleza zaidi.
Yaani naamka tu asubuhi nikiangalia manguo ya mtoto yangu nalia.
Alex Kisale Komen mwenye umri wa miaka 26 anasemekana kumuua bintiye wa miaka 2 kufuatia mgogoro na mkewe.
Alichukua mtoto na akaweka kuni na akachoma, na tuliona vizuri ni mtoto.
Mwanaume huyo anadaiwa kuchoma na kutupa mwili wa bintiye msituni siku chache baada ya mkewe kutaka kujua aliko mtoto huyo.
Sasa watu more than 300 waliingia hiyo msitu. Maajabu tu waliona kama kuna kitu imechomwa kwa msitu. Kuangalia wakaona mifupa, wakaona kichwa ya mtoto na mikono.
Tumepata mabaki za mwili za huyo mtoto, amechomwa beyond recognition, lakini kuna upande za mwili bado zinaonekana.
Kabla ya tukio hilo, mwanamke huyo alitoa taarifa kwa polisi baada ya kukosa amani na majibu aliyoyapata kwa mumewe kuhusu hali ya mtoto huyo.
Nilikuwa nampigia tu simu kila siku nikimuuliza mtoto ako aje. Sasa ikafika time akaniambia, unafikiria huyu mtoto wako anaweza nizuia nioe lawyer? Hapo sasa nikakuwa na wasiwasi.
Inadaiwa kuwa mwanaume huyo alikamatwa na kisha kuachiliwa katika mazingira tatanishi ambayo yalimfanya mkewe kutafuta haki mahakamani, ambako mwanaume huyo aliamrishwa kumfikisha mtoto huyo kotini.
Vile aliambiwa alete kotini akakataa. Vile Kabartonja akamwambia OCS akamwambia amlete mtoto akakataa.
Mpaka mtu analipa pesa kule. Tukasikia amelipa zaidi ya 100,000.
Baadaye, baada ya msako uliodumu masaa 12, ilibainika kuwa Alex Komen alikuwa amemuua mtoto huyo na kutupa mwili wake msituni baada ya kuuchoma.
Ni jambo la kushtusha, la kutamausha, la kuhangaisha na la kustaajabisha.
Chichi Josephine, TV47.